Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu يقول كان منا فتى حديث عهد بعرس. Kati yetu sisi masahaba kulikuwa na kijana mmoja ambaye karibuni ndio alikuwa ameoa. Fakharajna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fil khandaq, katika vita vya Khandaq tukatoka pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fakana alfata yasta'dhinu rasulullah sallallahu alaihi wasallam bidhahirati fayarji'u ila ahlihi. Yule kijana kwa wivu aliokuwa nao, ilikuwa kila ikifika katikati ya mchana akimuomba ruhusa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akienda kumtizama ahli yake ahakikishe yuko sawa. Thumma innahu ista'dhana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yawman faqala lahu, siku moja akamuomba idhini Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ihmil alayka silahak fa inni akhafu alayka Quraidha, chukua silaha yako ukiwa waenda, mimi nakuogopea Mayahudi, kwa sababu Mayahudi wa Quraidha walivunja ahadi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakawa ni wenye kuwavamia kwa upande wa nyuma wa Madina. Fakharaja ash-shab, yule kijana akatoka akiwa na silaha yake. Fa idha imra'atuhu 'ala al-babayn qa'imatan, akitizama akamkuta mkewe amesimama mlangoni. Fashtamala ar-rumha yuridu an yat'anaha, huyu sahaba akabeba mkuki ataka kumdunga mkewe. Akhadhahu au akhadhathu al-ghira, kwa sababu ya wivu aliyokuwa nao. Mwanamke amesimama tu mlangoni ataka kumdunga mkuki kummaliza. Subhanallah, aina ar-rujula, uko wapi ume leo? Baba amchukua mtoto wake ampeleka kwenye sinema, amwache ende zake, kisha atarudi baadaye amchukue. Haya hayafanyiki katika mujtamaa wetu. Tena yasikitisha, utapata watu ambao waheshimika katika mujtamaa ndio wanaofanya mabalaa kama haya. Nasallallahu alafia. Aina arrujula, uko wapi waume ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu waume katika kitabu chake, rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un. Hawa waume, ama ikiwa ni mambo ya kidunia, lidhakari mithlu hadhi al-unthayain. Nahnu dhukur wallahi lasna rijal, hatujakuwa waume wa kisawasawa. Huyu sahaba ataka kumdunga mkuki mkewe kwa sababu ya kutoka mlangoni peke yake. Qala mahlan, usiurushe mkuki wako, tizama ndani ni kipi kilichonitoa. Fa idha bihayatin adhima, akiingia ndani ya nyumba akuta joka kubwa ndani ya nyumba. Kijana akapigana naye. Wasema masahaba, hatujui ni yupi aliyemtanguliza mwenzake, maanake wote wawili walikufa. Alghaira, hii ni ghaira waliokuwa nao masahaba, ambayo sisi leo imeondoka katika nyoyo zetu. Na sababu kubwa ya kuondoka ghaira, kathratul maasi, tumekuwa tumuasi sana Allah subhanahu wa ta'ala. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول إذا لم تستحي fasna' ma shi'ta. Madhambi na maasi yakizidi kwa mtu huwa yuwakosa haya, na anapokosa haya basi huyu huwezi kumwambia chochote aweza kufanya. Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu يقول كان منا فتى حديث عهد بعرس. Kati yetu sisi masahaba kulikuwa na kijana mmoja ambaye karibuni ndio alikuwa ameoa. Fakharajna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fil khandaq, katika vita vya Khandaq tukatoka pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fakana alfata yasta'dhinu rasulullah sallallahu alaihi wasallam bidhahirati fayarji'u ila ahlihi. Yule kijana kwa wivu aliokuwa nao, ilikuwa kila ikifika katikati ya mchana akimuomba ruhusa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akienda kumtizama ahli yake ahakikishe yuko sawa. Thumma innahu ista'dhana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yawman faqala lahu, siku moja akamuomba idhini Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ihmil alayka silahak fa inni akhafu alayka Quraidha, chukua silaha yako ukiwa waenda, mimi nakuogopea Mayahudi.
Kwa sababu Mayahudi wa Quraidha walivunja ahadi na Mtume SAW sallam, wakawa ni wenye kuwavamia kwa upande wa nyuma wa Madina. Fakharaja shabu, yule kijana akatoka akiwa na silaha yake. Fa idha imra'atuhu ala albabaini qa'imatan, akitizama akamkuta mkewe amesimama mlangoni. Fashtamala ar-rumha yuridu an yat'anaha, huyu sahaba akabeba mkuki ataka kumdunga mkewe. Akhadhahu au akhadhathu al-ghira, kwa sababu ya wivu aliyokuwa nao. Mwanamke amesimama tu mlangoni ataka kumdunga mkuki kummaliza. Subhanallah, aina ar-rujula, uko wapi ume leo? Baba amchukua mtoto wake ampeleka kwenye sinema, amwache ende zake, kisha atarudi baadaye amchukue. Haya hayafanyiki katika mujtamaa wetu. Tena yasikitisha, utapata watu ambao waheshimika katika mujtamaa ndio wanaofanya mabalaa kama haya. Nasallallahu alafia. Aina arrujula, uko wapi waume ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu waume katika kitabu chake, rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un. Hawa waume, ama ikiwa ni mambo ya kidunia, lidhakari mithlu hadhi al-unthayain. Nahnu dhukur wallahi lasna rijal, hatujakuwa waume wa kisawasawa. Huyu sahaba ataka kumdunga mkuki mkewe kwa sababu ya kutoka mlangoni peke yake. Qala mahlan, usiurushe mkuki wako, tizama ndani ni kipi kilichonitoa. Fa idha bihayatin adhima, akiingia ndani ya nyumba akuta joka kubwa ndani ya nyumba. Kijana akapigana naye. Wasema masahaba, hatujui ni yupi aliyemtanguliza mwenzake, maanake wote wawili walikufa. Alghaira, hii ni ghaira waliokuwa nao masahaba, ambayo sisi leo imeondoka katika nyoyo zetu. Na sababu kubwa ya kuondoka ghaira, kathratul maasi, tumekuwa tumuasi sana Allah subhanahu wa ta'ala. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول إذا لم تستحي fasna' ma shi'ta. Madhambi na maasi yakizidi kwa mtu huwa yuwakosa haya, na anapokosa haya basi huyu huwezi kumwambia chochote aweza kufanya.